Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Viongozi wangu wote na wana CCM, uwe na cheo usiwe na cheo, nenda kafanye kazi ya CCM. Kasema mazuri ya CCM inavyofanya. Miaka 10 ya upande ule na miaka 4 ya sasa ni mbingu na ardhi. Maendeleo yamekuja mji huu vibaya sana. Alafu anatokea mtu mmoja mpuuzi wa upande wa pili anasema CCM hawajafanya kitu chochote. Alafu wewe umekaa kijiweni na unaangalia unakaa kama bubu. Simueleze. Kama ana macho mwatajie hata majengo matatu, mwambie kuna gorofa liko Chiwezi. Ipo shule ya wasichana kama chuo kikuu. Tusikae kama bubu wana CCM, tutembee vifua mbele. Wenzetu wale wamechoka, kama shoka zimeisha zimeisha. Ukiona ni wape tu, ukiona Msigwa mwenyewe amewakimbia. Alikuwa mwenyekiti wa kanda nyanda za juu za mikoa zaidi kadhaa, akasema huko hakukaliki. Amekimbia amekuja CCM. Zaidi ya viongozi waandamizi wote wamekiona hiki chama. Mbowe imefanya kama chamali yake ya baba yake ni Sakosi. Ni mwenyekiti jana anakaa miaka 20 miaka 30 madarakani. Hana ukomo. Mbowe pale yuko kwa maslahi. Amekalia kile kiti ni kwa sababu ya maslahi. Kwa sababu akigombea mwaka 2025 akiwa mwenyekiti wataomba wahisani huko, watawaingizia fedha, zile fedha zinakuwa za mali zake yeye na familia yake. Alafu mtu huku mla miogo huku amekazana na komaa kamanda. Komaa kamanda maisha anakupiga. CCM oye! Wapo ndugu zangu wale walisema sisi walinzi wa chama. Unakuwa mlinzi wa chama hata pakulala walikuwa wengine hawana.
Kweli kweli.
Anarudi anavizia. Mdau wao alikuwa anavizia, atampa tembo. Sisi wana CCM tunasema kazi kwanza ndio kipaumbele. Fanya kazi yako ndio kuingizia 200 200, pambana na chama tuendelee kukisongesha mbele. Hiki chama ni kikubwa jamani. Hata wao wenyewe tunawakaribisha. Wamepoteana huko waje kwenye Chama cha Mapinduzi. Tujenge zizi moja, nchi hii ni ya kwetu. Nchi ya Tanzania ndiyo ina amani kuliko nchi zozote zilizotuzunguka. Ukiangalia Kenya huko ni fujo. Ukiangalia Zambia hapa anabadili uongozi kila siku. Ukiangalia barabara za mitaani utafikiri hata basikeli kupita ni kazi. Hii Tanzania ukipita sehemu nyingi ni lami. Alafu mtu anasema tunakuja kuikomboa nchi, nchi imefungwa. Waache kudanganya vijana, na vijana waambieni waache kudanganyika huko, waje kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa wana CCM wenzangu, niwaombe msikae kwenye vijiweni kukaa kimya. Wewe uwe ni mama unafanya maantilie, unakisemea chama chako. Unauza mboga mboga, kisemea chama chako. Sasa watu wenyewe hana ofisi, kuanzia nchi, kuanzia taifa mpaka chini ofisi hakuna. Sasa hivi wanafukuzana, mara fulani amekula hela ya ofisi. Haufai. Wamepanga kajengo pale. Nyie mnakajua pale. Kama mtu mmoja wa Chiwanda pale. Kamekaa reserve ya barabara pale. Sisi tumekaacha tu. Tukasema sisi hata tukikatoa itakuwa nongwa. Kwa sababu watu hawana pa kuishi, acha wakae tu. Wanadaiwa na kodi, hawajalipa sijui miaka miwili, miaka mitatu. CCM oye! Kodi oye! Hiki chama kina ofisi kila sehemu. Na ndio maana tuko hapa Muungano, tuna ofisi kubwa ambayo hata wenyewe hawana. Sasa mtawapeje watu nchi hawana ofisi? Mtawakuta wapi? Kama sasa hivi wanagawana kile chama kama vikoba, alafu tuwape nchi, nchi wataipeleka wapi? Sasa hivi wamegeuka, wanaona wanatunduma, huruma yao ni misiba. Kila msiba upo. Kakaangu Makabanya Mpemba alikimbia pale, alikuta wenyewe wamechanga 20,000, sisi tumechanga laki na akabidi akimbie msiba. Watu wanatunduma sasa hivi. Zamani zile wanasema tutachagua hata jiwe. Sasa hivi wanatunduma, wameshtuka. Wanachagua maendeleo. Na maendeleo hayo yako CCM, hayako kwenye chama chochote. Kwa hiyo kama mko mitaani huko wanapiga kelele, muwe mnawapa mifano. Ndugu zangu, hata pa kuishi hamna.
Hata ofisi hamna, hata kiti cha kukalia hamna. Tukiwapa nchi mnataka kutupeleka wapi? Mbowe ndio alikuwa anateua makatibu wa makanda. Asipokutaka Mbowe wewe huwezi kuwa. CCM ni taasisi kubwa. Kila mtu anastahili kuwa kiongozi. Na ndio maana tunawaambia nyinyi, waambieni majirani. Hata kuna mtu sio mwanasiasa, mwambieni chukua kadi ya CCM. Awe mzalendo huyu namsuta, nina kadi ya CCM. Kama Chadema kwenye mji huu wa Tunduma, ndugu zangu, hawezi kushinda mtaa wala kata. Kawaambieni, hawezi kushinda mtaa wala nini? Kata.
Wazi wazi.
Tembeni kifua mbele. Mjidai na CCM. CCM imeleta maendeleo. Hakuna chama chochote nchi hii au wilaya hii wala mkoa huu kitaleta maendeleo kama CCM. Vyama vingine tunavipa kutukumbusha majukumu yetu, lakini wasipitilize kauli za kutukumbusha kwa sababu ni watoto tunaowalea. CCM ni chama kikubwa ambacho kinalea vyama vyote vya nchi hii. Ukiwa ACT ni mtoto wa CCM. Ukiwa TLP mtoto wa CCM. Ukiwa Chadema mtoto wa CCM. Na ndiyo maana alikuwa Kafu akapotea, kaja TLP kapotea, kaja Chadema sasa hivi amepotea. Kitakuja chama kingine tutaendelea kukilea kama tunavyowalea wenyewe, si ndio? Kwa hiyo muambie huko, mwape salamu. Wenye dhamana kuendesha nchi na kuongoza wananchi wa Tanzania ni CCM. Wao wengine wakae huko na sakosi zao, tutawakuta na sakosi zao zile wamekaa pale pale.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.